Njema, ni siku ya kipekee, lakini pia ni siku ya baraka sana. Ni siku ambayo moyo wangu umejaa furaha. Ni siku ambayo moyo wangu pia umejaa machozi, lakini si machozi kwa sababu ya huzuni ama ya shida, lakini machozi kwa ajili ya furaha niliyo nayo. Ni jambo ambalo ni la kipekee sana. Nataka nikwambie umuhimu wa nyumba ya Bwana. Nyumba ni kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana. Nyumba ni kati ya vitu ambavyo ni vya kipekee sana. Na watu wanapoishi katika maisha, unaweza ukasikia kwamba ana kazi lakini hana nyumba. Na wakati mwingine akipata fedha anataka kununua kiwanja, anataka kujenga nyumba. Anaweza kawa anafanya kazi Morogoro lakini anajenga nyumba Mwanza. Anafanya Mwanza lakini anajenga nyumba Moshi. Anafanya Moshi lakini anajenga nyumba Arusha. Nyumba ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Na unaweza ukajiuliza kwa nini watu wanapenda kujenga nyumba? Kuna jinsi yoyote ile ambayo unaweza ukajibu. Lakini mimi nataka nizungumzie umuhimu wa nyumba ya Bwana. Mwanzo 28 kwenye mstari wa 16 sasa tutasoma pale mpaka mstari wa 19.
Mwanzo 28 mstari wa 16 mpaka 19. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe akaliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kuimimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
Asante sana. Jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Habari ambazo tunasoma ni habari za mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo ni kati ya wale mababa wakubwa watatu. Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yakobo ni kati ya wale wa baba watatu wakubwa kabisa ambaye anatajwa mahali hapa. Na unajua katika maisha yake aliishi maisha ya kawaida kama mimi na wewe. Aliishi maisha ambayo ni ya kawaida kabisa. Alikuwa mtu kawaida, alikuwa msengenyi, alikuwa muongo, alikuwa mdanganyaji, alikuwa anaweza akachukua vitu kwa hila. Aliishi maisha ya kawaida kabisa. Na unajua katika maisha ya kawaida ambayo aliishi, alifanya makosa. Wakati fulani alifanya makosa, alimkosea ndugu yake. Kwanza alichukua haki ya kuzaliwa kwanza. Yeye si mzaliwa wa kwanza, lakini alichukua haki ya uzaliwa wa kwanza wa ndugu yake. Lakini pamoja na hayo pia aliingilia katika baraka zake, akachukua baraka zake kwa njia ambayo si sahihi. Na kwa sababu hiyo ndugu yake akachukia, ndugu yake akakasirika, ndugu yake akasema sasa liwalo na liwe, nitamaliza huyu. Na unajua mama yake alisikia yale maneno, na aliposikia akaona sasa hawa vijana watauana. Akaongea na Yakobo, akamwambia sikiliza, ndugu yako amekasirika sana kwa sababu ya hila ambayo umefanya, kwa sababu ya jinsi ambayo umefanya. Kwa hiyo sasa usafiri uende nchi ya mbali kabisa. Huku Yakobo alikokuwa anakwenda umbali wake ni kilomita zaidi ya 900. Ni umbali wa kutoka hapa mpaka Mwanza. Ni umbali ambao unaweza ukaenda Dar es Salaam alafu na kurudi hapa. Ndio umbali ambao alikuwa anasafiri. Na unajua alipokuwa safarini, kwa sababu anamkimbia ndugu yake, alipokuwa safarini kwa sababu kuna makosa kafanya, akiwa njiani akafika mahali. Kumbuka kwamba walikuwa hawana vyombo vingi vya kisasa kama leo, jinsi ambavyo tunaweza tukatumia ndege kufika haraka, jinsi ambavyo tunaweza tukatumia usafiri wa mabasi, usafiri wa gari binafsi kwenda haraka. Haikuwa hivyo kwao. Hii ni safari ambayo ni ndefu. Labda walikuwa wanatembea kwa miguu, labda pia walikuwa na punda, labda walikuwa na farasi. Ngoja nikwambie maisha ya Yakobo. Yakobo alikuwa mtu wa chini. Nakumbuka anakimbia nyumbani. Kwa hiyo hakuondoka na vitu vya thamani, aliondoka yeye tu. Biblia inamtaja kwamba aliondoka na fimbo tu. Aliondoka na fimbo tu. Na unajua akatembea. Kwa maneno mengine alikuwa anatembea kwa miguu kwa umbali huu ambao nimekwambia. Alikuwa anatembea kwa miguu. Na unajua alikuwa anatembea na fimbo, anasafiri. Usiku kaingia, giza likaingia, na lilipoingia Akaona hakuna njia ya kusafiri usiku tena, yanibidi niweze kupata mahali pa kulala. Akatafuta mahali katika huo usiku, akatafuta mahali, labda ilikuwa ni porini, labda kwenye mji fulani. Nakumbuka wasemi kwamba akaingia kwenye nyumba ya wageni. Hawasemi kwamba akaingia hotelini. Akatafuta mahali, na pale mahali alipotafuta akajibanza. Kumbuka ni maisha ya chini, ni maisha yaliyojaa hofu, ni maisha yasiyo na fedha, ni maisha yasiyo na kitu, ni maisha ambayo unaishi popote, unaweza ukaumwa na mbwa au chochote, yani popote pale unalala. Ndio maisha ambayo alikuwa nayo. Na unajua akapata mahali pa kulala, akalala pale. Na unajua kwa sababu hakuwa na mito, hakusafiri na magodoro. Akachukua jiwe moja na lile jiwe akaliweka vizuri. Alipoliweka vizuri, sijui palikakaaje hapo, halafu akalala juu ya lile jiwe, akaweka kichwa chake juu ya lile jiwe, akawa amelala kama jinsi ambavyo tunaweka pilo leo, kama jinsi ambavyo tunaweka mito katika vitanda vyetu. Akalala katika lile jiwe. Na unajua kwa sababu ya uchovu wa safari, alikuwa amechoka kweli kweli. Kwa sababu ya uchovu wa safari, usingizi ulikuwa ni mzito kabisa. Akiwa amelala, ilikuwa ni ajabu sana, kwa sababu ngazi aliona katika ndoto, ngazi imeshuka kutoka mbinguni mpaka hapa duniani. Na iliposhuka kutoka mbinguni mpaka pale alipo, aliwaona malaika wanapanda, lakini pia aliwaona malaika wanashuka katika ile ngazi, na pia akaona mbingu imefunguliwa, malaika wanapita, wanapanda na kushuka, malaika wanapanda na kushuka mahali pale. Akaona katika ndoto. Na unajua alipoona katika ndoto, alipoamka, mstari wa 16, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Haleluya! Kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Ni ajabu sana, kwa sababu yeye aliona ni kitu tofauti, lakini angalia, anaamka na tafsiri ya moja kwa moja kwamba Bwana yupo hapa, mimi sikujua. Kwenye mstari unaofuata 17, naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini. Ule utisho wa Mungu ulimwogopesha. Akasema, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, na hapo ndipo lango la mbinguni. Haleluya! Bila shaka, haijalishi kwamba pana mawe tu, haijalishi kwamba pana miti tu, haijalishi kwamba pana mchanga tu, haijalishi kwamba pana maji ya kunywa, haijalishi kwamba palikuwa pako ili mradi, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, na kama ni nyumba ya Mungu natakiwa kuabudu. Kama ni nyumba ya Mungu natakiwa kusifu. Kama ni nyumba ya Mungu natakiwa kutoa. Kama ni nyumba ya Mungu, lakini sina cha kutoa, nini nitafanya? Angalia mstari ambao unafuata wa 18. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Alikuwa ni kama upako, ni jiwe la kawaida lakini anamimina upako. Ni jiwe la kawaida lakini anamimina nguvu za Mungu. Ni jiwe la kawaida lakini anatumia kama madhabahu. Kwenye mstari wa 19, akaita jina la mahali pale Betheli. Akaita jina la mahali pale Betheli. Angalia, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Kwenye mstari wa 20 ambapo hatuja usoma huo, Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja na mimi hapo mahali, Mungu akiwa pamoja na mimi katika safari ambayo nasafiri, Mungu akiwa pamoja na mimi nikiwa navuka na fimbo, Mungu akiwa pamoja na mimi nikiwa sina fedha mfukoni, Mungu akiwa pamoja na mimi nikiwa sina mke wala watoto, Mungu akiwa pamoja na mimi. Mungu akiwa pamoja na mimi. Kwenye mstari wa 20, Mungu akiwa pamoja na mimi akinilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae. Akinilinda, maana ulinzi ni muhimu. Akinipa pia chakula, maana chakula ni muhimu. Akinipa pia mavazi, maana mavazi ni muhimu. Yakobo kuna vitu anasema kwenye mstari wa 21, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Nami nikirudi nyumbani, anakumbuka nyumbani, nikirudi kwa amani. Kwa nini? Kwa sababu ameondoka, hakuna amani. Nikirudi kwa amani. Lakini kurudi kwa amani nini? Nikirudi na fedha. Kurudi kwa amani nini? Nikirudi na vitu. Kurudi kwa amani nini? Nikirudi na utajiri. Kurudi kwa amani nini? Nikirudi na maisha matakatifu. Kurudi kwa amani. Nikirudi nimebadilishwa ile hali inayotesa maisha yangu. Anasema hivi, na jiwe hili ndio lisimamisha kama nguzo, kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana asifiwe sana. Nimetaka kusema juu ya andiko hili kwa sababu najua tuna watu wengi ambao wameongezeka, miaka imekwenda, siku zimekwenda. Jina Betheli tumelitoa hapo, ndipo mahali ambapo limepatikana Betheli. Betheli ni mahali ambapo Mungu yupo. Betheli ni mahali ambapo ni nyumba ya Mungu. Betheli ni mahali ambapo uwepo wa Mungu upo. Lakini angalia, ngazi ilishuka toka mbinguni, malaika wakishuka na kupanda. Betheli ni mahali ambapo malaika wanahudumia watu wake. Sikiliza nikwambie, hupo kwa bahati mbaya mahali hapa, na kwa sababu unasali katika Betheli, malaika watakuhudumia, malaika watakuhudumia, malaika watakuhudumia, malaika watakuhudumia. Ni ajabu, walikuwa wanamhudumia mtu ambaye hana hata sadaka, hana hata gari, hana hata fedha, hana hata nguo, hana chochote. Walikuwa wanamhudumia. Haijalishi umekuja na hali gani katika kanisa hili, haijalishi. Mimi na ni shahidi, utatoka, utakwenda viwango vingine, utatoka. Bwana atakufanyia nafasi, Bwana atakufanyia. Haijalishi, haijalishi. Nimemwona Mungu kwa miaka hiyo, miaka 25 si michache. Tulianza kanisa Shadraka akiwa na miaka miwili, miaka miwili, kijana mdogo, Upendo akiwa na miaka 6, na leo ni watu wazima. Mungu ametutetea, Mungu ametupigania. Hatukuwa na chakula cha kutosha chakula, hatukuwa na mavazi ya kutosha ya kuvaa. Hapana, tulichekwa, tulidharauliwa, tulionekana si kitu. Lakini yeye Bwana, kwa sababu anatuma malaika watuhudumie, Bwana ametusaidia, Bwana ametuhudumia, Bwana ametutetea. Haleluya! Mungu wa Betheli akupiganie, Mungu wa Betheli akutetee. Mungu wa Betheli, unapokuwa kwenye nyumba yake, awe upande wako, awe upande wako, awe upande wako. Adui akija kwa njia moja atasambaratika. Wachawi wakija kwa njia moja watasambaratika. Watashindwa, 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 watashindwa. Aliyetupigania sisi, asante sana mzee wangu, Mungu akubariki. Aliyetupigania sisi atakupigania na wewe, kwa sababu umejiungamanisha. Na nataka nikwambie, hujakosea, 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 hujakosea. Ayayaya, hujakosea, hujakosea, hujakosea. Siwezi miaka 25 nikawa napoteza muda wako. Siwezi miaka 25 nikawa nafundisha vitu visivyo sahihi. Siwezi miaka 25 nikawa niko mahali ambapo Mungu hayupo. Siwezi kufundisha miaka 25 nikawa hakuna baraka za Mungu au chochote. Siwezi. Na ndio maana Mungu ametupa neema. Tuna watoto kila mahali, karibu kila mkoa kuna watoto wametoka katika Betheli. Wakati wowote wanapiga simu, wakati wowote wanabarikiwa, wakati wowote wanamuona Mungu. Kanisa la Betheli, sikilizeni, kwa sababu umekuja hapa, nasema kwa sababu umekuja hapa, pokea miujiza ya Betheli, pokea miujiza ya Betheli. Haleluya, pokea. Yakobo alipita na fimbo. Yawezekana wewe pia unapita na kitu kidogo. Huna nguo za kutosha, huna kazi, huna biashara, huna mtaji, huna chochote. Haijalishi, aliyembariki Yakobo atakubariki na wewe, atakubariki na wewe. Napenda jambo moja. Yakobo, Biblia inasema hivi, Katika mstari wa 16, akaamka katika usingizi. Siku ya leo nataka uamke kwenye usingizi wa kiroho. Amka! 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 Akaamka kwenye usingizi. Na alipoamka alishangaa, maana aliona vitu vipya. Aliona vitu vipya. Nataka na wewe uamke, uone vitu vipya, uone baraka mpya, uone uzima mpya, uone ushindi mpya. Ayayayayaya. Wako wapi washindi? Ayayayayayaya. Wako wapi mchana wa leo? Ayayayaya. Uone. Nakumbuka Elisha huyu, wakati akija kwetu alikuwa ametoka shuleni. Unajua alikuwa ametoka shuleni. Na alipotoka shuleni alikuwa ametoka chuo. Alikuwa anasoma VETA. Amemaliza, ni kijana mdogo. Na unajua amekataliwa kwa sababu ya wokovu. Amepigwa kwa sababu ya wokovu. Amefukuzwa nyumbani kwa sababu ya wokovu. Huyu hapa kabisa. Lakini tukasema okay, kaa, Mungu ni mwaminifu atatenda. Mungu ni mwaminifu atakusaidia. Na unajua Mungu ametenda, amemsaidia kiasi kwamba mpaka wale ndugu wenyewe wakarudi nyuma na kusema wewe ni ndugu yetu Bwana. Haleluya. Wewe ni ndugu yetu. Leo ana maisha yake, leo ana kazi yake, leo ameshaoa, leo ana watoto watatu wanne, leo ana nyumba yake. Mpigie makofi Mungu wa Betheli, mpigie tena makofi. Haleluya. Ni ajabu Bwana. Bwana asifiwe sana. Mama Laisha pia alikuwepo kwa miaka yote, alikuwa na watoto wake wawili wadogo. Wadogo, watoto wadogo. Mungu amemtetea, amempigania, yuko salama. Watoto wamekuwa, wamesoma vyuo, wamemaliza, wengine wameolewa, wengine wana watoto pia. Haleluya. Leo ana wajukuu. Nimekwambia lile jambo ambalo nimuuliza Bwana kwamba sasa katika huu muda ambao tumekaa watu wawili wamekufa. Mimi najua kwamba unayo makusudi kwa sababu tuna kazi ya kufanya bado. Hawa imekuwaje? Bwana akasema hawa walimaliza kazi. Unaona, hawa ambao bado hawatakufa wataishi mpaka wamalize kazi ambayo Bwana amewaitia. Hamtakufa, mtaishi. Yakobo akavuka. Na unajua akaenda kule alikoenda sasa. Muda hautoshi, ningekwambia maisha yake. Alienda kuishi maisha ya kawaida akiwa mchungaji, anachunga mbuzi, anachunga kondoo, anachunga tu kawaida. Yani kawaida tu. Unajua ni mchungaji wa mbuzi, anapigwa na jua. Unajua ni mchungaji wa mbuzi, mvua inamnyeshea. Unajua ni mchungaji wa mbuzi, hana nguo nyingi za kubadilisha. Unajua ni mchungaji wa mbuzi, akachunga. Na wakati mwingine alikuwa halipwi sawa sawa. Wakati mwingine yule mzee anamkata mshahara wake. Wakati mwingine maisha yakaendelea na siku zikapita. Na unajua siku moja na mzee mwenyewe, kwa sababu Mungu anafanya kazi, kwa sababu malaika wanahudumia watu wake, akamwambia Yakobo, sasa sikiliza, umeshafanya kazi sana kwangu ya, na umefanya bure kwa kweli, sikuwa nakulipa sawa sawa. Sasa unaonaje nikulipe basi mshahara? Na unajua alibadilisha mshahara wake zaidi ya mara 20, akimnyanyasa na mambo mengine. Lakini wakati fulani Yakobo akamwambia, sasa mimi usinilipe, nataka uniambie nifanye kazi ili niweze kulipa mahari, unipe mtoto wako mmoja nioe. Mzee akasema, mtoto wangu mmoja kwa mishahara ninayokulipa itabidi ufanye kazi miaka 7. Jaribu kufikiri unafanya January, February, March, Aprili mpaka Disemba mwaka wa kwanza. Unaanza mwaka wa pili mpaka Disemba. Unaanza mwaka wa tatu mpaka Disemba. Unaenda mwaka wa 4 mpaka wa 7. Miaka 7 ndio umepata pesa za kutosha, ni mahari ya kumlipia huyo binti. Na unajua Yakobo akafurahi akamwambia mzee, yani siku imefika, yani nimemaliza miaka 7, nipatie mke wangu. Na unajua mzee akamwambia hamna shida. Wakaandaa sherehe, ngoma zikachezwa, mziki ukachezwa, vinywaji vikanywewa, watu wakala, Watu wakanywa. Na unajua nyakati hizi ni tofauti na nyakati hizi. Anajua kabisa mchumba ni huyu, ndiye mchumba ninayemchumbia, ndiye mchumba ninayemlipia, ndiye chochote. Sherehe ikawa kubwa na hiyo mpaka usiku wa manane. Usiku wa manane wale watu wakamwachia binti aende kwenye nyumba ya mume wake sasa, maana alikuwa anafanya kazi kwenye hiyo familia na mambo mengine. Na unajua alipokwenda yule binti, Yakobo alishangaa usiku akiwa naye, pengine asubuhi kumekucha, kulipokucha akashangaa. Yule baba alikuwa na mabinti wawili. Yakobo kachumbia mwingine mdogo, yule baba akampachikia mkubwa. Yakobo kachumbia labda mfupi mfupi, yule baba kampa mrefu. Yakobo kachumbia mweusi mweusi, yule baba kampa mweupe. Yakobo kachumbia mnene mnene, yule baba kampa mwembamba. Yakobo akashangaa, mbona si makubaliano? Inakuwaje? Mahali miaka 7 hivi. Wewe Ezra niambie, ule mshahara unaolipa pale kila mwezi kwa mwaka, alafu miaka 7 ndio unamchumbia Diana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sio mchezo. Na unajua asubuhi kulikukucha akaona okay, huyu binti tuachane naye. Walionipa si wale wazee na mama. Akaenda kule. Kufika akamwambia wazee, mmenifanyia nini? Mimi nimelipa mahari miaka 7 yote kwa ajili ya kumpata Raheli. Inakuwaje leo mmenipachikia mtu mwingine? Na mambo haya mambo yanakuwaje mzee? Mzee akaambia, akacheka, kijana wewe, sisi hayo mambo unayotaka hayafanyiki hivyo kwetu. Yaani huwezi kuoa binti mdogo wakati dada yake bado yuko nyumbani. Kwa hiyo tumekupa dada yake kwa sababu dada yake yuko nyumbani. Kwa hiyo we chukua dada yake, maana umri wake umeshaenda, chukua huyo, huyu mdogo abaki, amngojee mtu mwingine. Akasema hapana mzee, lakini mimi nilimchumbia huyu. Kama unamtaka fanya tena naye miaka 7 mingine ya kazi bila malipo, tukupatie huyu naye. Yakobo akatafakari, alikuwa ni mzee wa ajabu, ni mchapakazi, lakini akipenda amependa. Kati watu ambao wanapenda ni wale. Maana mwingine pale akisema basi bwana mzee, baki na watoto wako huko, mimi nani tutafuta wanawake wengine, kwa namna wanawake wengine. Yakobo akasema okay, tumekubaliana. Kwa hiyo huyu nimeshamchukua. Akaanza miaka 7 mingine ya kumpata yule naye. Na unajua akapiga miaka 7, Biblia inasema yani ilikuwa muda mfupi kwa jinsi alivyompenda yule. Haleluya. Na unajua akaoa yule kwa miaka 7. Miaka Yakobo wake zake wawili alifanya kazi miaka 14. Ni baba wa ajabu, tukimkuta mbinguni na tumpe mkono. Si leo ya tuweze kufanya kazi hata kwa mwaka mmoja, kwa wewe unachumbia mwaka mzima, unalipa mahari mwaka mzima, vitu havieleweki unaacha huko. Unasema why? Wanawake wako wengine unaacha eti nani Corneli, miaka 14 unachumbia wapi? Mwaka wa kwanza unachumbia, wa pili havieleweki unaachana huko. Miaka 14 huyu mzee tukimkuta mbinguni inabidi tumwambie mzee hongera kwa habari ya kupenda. Upendo wako kwa wanawake hakuna ambaye anaweza kufanya hiyo. Hata Daudi huwezi kusikia amefanya hiyo. Hamna. Daudi alikuwa anapenda hata wake za watu. Ndani ya wiki mbili tatu unasikia kaua mume wake, kachukua yule mwanamke. Miaka 14. Lakini sasa nataka kuzungumzia sio hicho sana. Ni hivi, akiwa kule sasa baada ya kufanya mipango, kwa sababu malaika wako pamoja naye, na malaika akiwa pamoja na wewe, Mungu akiwa pamoja naye anatenda. Sasa akiwa kule, yule mzee akatafuta hila fulani, amlipe mshahara mdogo, lakini jinsi ya kumlipa atafanyaje? Akamuingizia, akamwambia sasa tu jinsi ya kulipana fedha unajua hamna sana, tulipane kupitia wanyama. Wewe unasemaje? Yakobo akasema sawa, niambie mzee. Akasema sasa wewe mzee, wenye madoa watakuwa wa kwangu, wasio na madoa watakuwa wa kwako. Wenye hivi wakapanga mipango. Malaika wakaja wakashughulikia lile jambo. Waliposhughulikia vile walivyopanga, yani mbuzi wakizaa wanazaa wale ambao ni wa Yakobo, ng'ombe wakizaa wanazaa wale wa Yakobo, mpunda wakizaa wanazaa wale wa Yakobo. Yani Mungu akamtajirisha kwa utajiri usio wa kawaida. Yeye aliyepita na fimbo alirudi akiwa na utajiri. Wewe uliyekuja huna kitu, Betheli itakutajirisha kwa jina la Yesu Kristo. Yes, alitajirika. Na ngoja nikwambie, unaweza kuniambia kuna uthibitisho huko. Uthibitisho, alipokuwa anarudi kwao wakati Mungu amesema arudi, alirudi kwanza Betheli, kwanza pale pale ambapo aliweka nadhiri akiwa na fimbo, lakini pia alirudi kule kwao ambako alikuwa anatakiwa Kurudi kwa ndugu yake, kwa sababu hajui hasira za ndugu yake. Miaka karibu 20 imepita, muda mrefu umepita, na kwa sababu hajui hasira za ndugu yake, Biblia inasema hivi, alitanguliza vikosi vitatu. Hivyo vikosi akachukua katika wafanyakazi. Yaani alipita peke yake, anarudi na kundi la wafanyakazi. Alipita peke yake, anarudi na wanawake. Alipita peke yake, anarudi na watoto. Alipita peke yake, anarudi ukoo mzima sasa. Na unajua akatanguliza kundi la kwanza. Hilo kundi akawaambia hivi, chukueni mbuzi kama 200, kondoo kama 200, ng'ombe kama 40, punda kama 40, chukueni nani. Hilo kundi akalipa hivyo. Akasema tangulieni mbele, mkifika kule wakati Esau anakuja na wafanyakazi kuwapokea, wakisema ni nini, waambie hizi ni zawadi ambazo mtumishi wako Yakobo anakuja huko, ameona akuzawadie, akikuomba pia msamaha kwa makosa aliyokosea. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili akalipa kama hivyo tena. Kundi la tatu akalipa kama hivyo tena. Alafu yeye mwenyewe ndio akaja na vilivyobaki. Najaribu kuonyesha kama haya makundi yalitangulia na mamia ya mbuzi, mamia ya kondoo, mamia ya ng'ombe, kama yalitangulia kundi la kwanza, kundi la pili, kundi la tatu, kundi la nne. Je, yeye mwenyewe alikuwa na utajiri kiasi gani? Ninachotaka kuonyesha ni nini? Kwamba huko hapa kwa bahati mbaya, hapa mahali patakuinua, hapa mahali patakusaidia, hapa mahali patakulinda, hapa mahali patakutunza. Ndio kitu ambacho najaribu kuonyesha. Sasa, okay, muda sawa kutoka umefika, nikwambia uweze kutoka tufanye mambo mengine. Okay, wacha nisimame hapa nieleze mambo machache. Unafahamu Mungu anapojitambulisha kwa Yakobo, alikuwa anajitambulisha kama Mungu wa Betheli. Anasema mimi ni Mungu wa Betheli, kule uliko ni wekea nadhiri. Unaweza ukaandika Mwanzo 31:13 bila kusoma. Sasa anajitambulisha kama mimi, hamwambii mimi ni Mungu sijui wa nini, Mungu ni gani nini. Anamwambia Yakobo mimi ni Mungu wa Betheli. Mimi ni Mungu wa Betheli. Na unajua katika Mwanzo 35 ukiangalia kwenye maandiko yake alirudi mpaka Betheli. Lakini nataka nikuulize swali katika mchana wa leo. Mungu anapojitambulisha katika maisha yako, anajitambulisha kama Mungu wa aina gani? Maana yeye Yakobo kwake Mungu alijitambulisha kama Mungu wa Betheli. Na ndio maana katika mchana wa leo na kuombea ya kwamba katika wokovu wako Mungu ajitambulishe kama Mungu wa Betheli. Katika huduma yako Mungu ajitambulishe kama Mungu wa Betheli. Katika ndoa yako Mungu ajitambulishe kama Mungu wa Betheli. Katika kazi yako Mungu ajitambulishe kama Mungu wa Betheli. Katika huduma pia Mungu ajitambulishe kama Mungu wa Betheli. Anajitambulisha kama Mungu wa Betheli katika maisha ya Yakobo. Betheli ni mahali pa baraka, ni mahali pema, ni mahali pazuri, ni mahali ambapo pana nguvu za Bwana za kumsaidia mtu yeyote. Nikupe mifano miwili sasa. Mfano wa kwanza, wana wa Israeli walipoiteka ile nchi ya ahadi, walipoteka ile nchi ya ahadi, walipoteka zile baraka zao, walipoteka ile nchi ya ahadi, walikuwa na sanduku la agano. Walipotafakari kwamba ni wapi tutalipeleka, walilipeleka Betheli. Walilipeleka Betheli, mahali ambapo Mungu yupo, mahali ambapo ni nyumba ya Mungu. Unaweza ukaandika Waamuzi 20 mstari wa 18, lakini unaweza ukaandika mstari wa 26 mpaka 28. Walipeleka Betheli, ni mahali ambapo Bwana anatoa mashauri. Hapo walikwenda ili kupeleka mahali ambapo Bwana atawapa mashauri. Lakini sio hivyo tu, ngoja nikuonyeshe kitu kingine tena katika mfano wa pili. Katika Biblia kuna chuo kinaitwa chuo cha manabii. Wana wa manabii wote walikuwa wanapelekwa chuoni ili kusoma mambo ya kinabii, ili kusoma pia mambo ya kibiblia, ili kusoma pia mambo yanayomhusu Mungu. Chuo hiki kiliwekwa Betheli, na pamoja na kwamba Samueli anakitaja, lakini pia kilikuwepo wakati wa Elia na wakati wa Elisha. Unaweza ukaandika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kwa hiyo watumishi wa Mungu ni mahali ambapo watumishi wa Mungu Walikuwa wanaandaliwa kwa ajili ya huduma. Na ndio maana wewe pia unapokuwepo mahali hapa, tunataka uwe mtendakazi kwa sababu tunakuandaa kwa ajili ya huduma. Sasa ninapozungumzia umuhimu wa nyumba ya Mungu, ninazungumzia nini? Ninazungumzia mahali ambapo usalama wa kila mmoja wetu unapatikana. Nyumbani ndio kuna usalama. Ndio maana watu wanasafiri, baadaye wanarudi nyumbani. Ndio maana wafanyakazi wanaenda kazini, jioni ikifika, giza likiingia, hawakai mahali popote ni popote kwa sababu si salama. Wanarudi nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu nyumbani ni salama. Na ndio maana wanawake, mume akiwa amechelewa nyumbani kurudi, wanawake wanakuwa na wasiwasi, yuko wapi jamani? Ingawa huko kuna nyumba nyingine, lakini wanakuwa na wasiwasi kwamba hayuko salama mpaka atakapoingia. Ndio anasema, afadhali baba umerudi, nilikuwa hata sijala, nitakulaje wakati hujarudi? Nitakulaje wakati, nitalalaje wakati hujarudi? Kwa sababu ni mahali ambapo ni salama. Kwa hiyo tunapozungumzia nyumba ya Mungu, tunazungumzia mahali palipo salama, lakini mahali ambapo ipo pumzi ya kweli ya Mungu na liko pumziko la kweli katika kazi mbalimbali. Nyumbani watu wanarudi kupumzika. Nyumba ya Mungu iko kwa ajili ya kuleta mapumziko. Unapokuwa na shida, unapokuwa na changamoto, unapopigwa na mume, unapofukuzwa kazi, unapomhitaji Mungu, unapoishi dhambini, unapotaka kutubu, nyumbani mwa Bwana ndio mahali ambapo ni kimbilio. Ni mahali ambapo panafaa kwa sala na maombi. Ndio maana Yesu alisema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala na maombi. Itaitwa nyumba ya sala. Ni mahali ambapo panafaa kwa maombi. Lakini pia ni mahali ambapo unaweza kutunza vitu vyako vya thamani. Nyumbani tunaweka vitu vyetu vya thamani. Yakobo anasema katika kila utakalo nibariki, vile vitu vya thamani ambavyo nitapata nitakutolea wewe sehemu ya 10. Naweka hiyo nadhiri. Kwa nini? Kwa sababu ni mahali panafaa kuweka vitu vyako vya thamani. Ni mahali ambapo watu wote wanaishi pamoja kama familia. Ni mahali ambapo ni nyumbani. Kanisa kama hili, Betheli ni nyumba ya Mungu. Na ndio maana tumeandika pale Betheli, House of God, kwenye Genesis 28:17 mpaka 19. Ni mahali ambapo watu wanaishi kama familia. Na unapokuwepo hapa, na kama unataka kuwa pamoja nasi, lazima ufahamu tunaishi kama familia. Lakini mahali ambapo ndugu zako na jamaa zako wanaweza pia kupafurahia. Alika ndugu zako, karibisha ndugu zako, wanaweza kupafurahia. Lakini mahali ambapo ukarimu na msaada wa kiungu unapatikana. Yakobo alipata msaada hapa, ukarimu wa kiungu ulionekana. Na ndio maana lazima uweze kufahamu, hatukuanza huduma kama tulivyo, lakini Mungu alitusaidia. Tulipokuwa tunaanza, Mungu alitupa andiko kama andiko la kutembea nalo, kama andiko la kuishi nalo, kama andiko ambalo litahimiza maisha matakatifu, kama andiko ambalo litatuhimiza kufanya kazi ya Mungu. Na wengi mnalifahamu Kumbukumbu 13:4, Kumbukumbu 13 mstari wa 4, tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Ni andiko ambalo tulipata na hilo tumekuwa nalo kwa miaka yote. Yesu akasema si hao tu ninaowaombea, lakini na wale ambao wataniamini pia kupitia maneno yao. Na hata mchana wa leo si tulipopata andiko hili, si kwa ajili ya wale tulikuwa nao tu, lakini wote ambao wanakuja ni kwa ajili yao pia. Unafahamu kuna ahadi tatu ambazo zilitajwa pale na Yakobo alizipata. Ya kwanza, Mungu alijitambulisha kama Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Anamkumbusha Yakobo na anamkumbusha kwamba aliyotenda kwa Ibrahimu na aliyotenda kwa Isaka atatenda kwake pia. Hii ni jambo la kwanza, ni ahadi ya kwanza. Na ndio maana kwako pia nasema wazi, aliyotenda kwa mtu mwingine atatenda kwako pia. Aliyotenda kwangu pia anaweza katenda kwako. Ahadi ya pili, alirudia ile ahadi kwamba nchi, ahadi ambayo inahusisha nchi, kwa nchi ailalayo atampa yeye na uzao wake. Yakobo aliahidiwa hivyo. Ahadi hii ni kwa ajili yako pia. Nchi uilalayo lazima upate mahali. Nchi Bwana ameahidi kwa ajili yako, ni ahadi yako pia. Kuna ahadi ya tatu, alirudia ahadi kwamba watoto wake Watakuwa wengi kama mavumbi ya bahari. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Alirudia hiyo ahadi. Kanisa la Betheli hatuna changamoto sana ya uzazi. Kwa nini? Kwa sababu tuna ahadi hii, watoto wetu watakuwa wengi. Hili ni jambo ambalo lazima uweze kulifahamu. Kuna makanisa yanapata changamoto, na mimi pia nafahamu. Mtu anaweza kaolewa akikaa hata miaka 5 hajapata mtoto, hata miaka 6, hata miaka 10. Sivyo katika Betheli, ukikosa mwaka mmoja, wa pili utapata mtoto. Kwa nini? Kwa sababu tuna ahadi ya kutembea nayo. Lakini ngoja nikwambie ahadi ya 4 ambayo inatajwa pale. Alirudia ahadi kwamba yeye Mungu, baraka za Ibrahimu ambazo alikuwa anasema zitakuwa nyingi kiasi kwamba katika wewe jamaa zako za dunia watabarikiwa. Alirudia hiyo ahadi. Ahadi hii maana yake nini? Kila mtu anayesali katika Betheli utapokea baraka mpaka zitakuzidi. Zikisha kuzidi utabariki wengine, utabariki wengine, utabariki wengine, utabariki wengine, utabariki wengine, utabariki wengine. Hii ni ahadi ambayo Mungu ametoa kwamba jamaa zako watakuwa baraka kwa watu wengine. Sasa nimalize kwa kusema hivi. Yakobo alikuwa ametoka nyumbani na matatizo mengi. Alikuwa ametoka nyumbani na fimbo tu. Alikuwa anaishi katika maisha ambayo yasiyompendeza Mungu. Lakini Mungu alitaka Yakobo amfuate yeye na kumtumikia, na ndio maana alijidhihirisha kwake dhahiri. Ni muhimu fahamu kwamba pamoja na kwamba mambo ni mengi kwa aina moja ama nyingine ambayo Yakobo alipitia, na pia kanisani tunaweza kuwa mambo mengi mazuri, lakini Mungu anahitaji wewe ujiungamanishe pamoja naye. Mungu alichokuwa anafanya ni kumtafuta Yakobo ajiunganishe pamoja naye, kuunganisha ile ngazi kutoka mbinguni mpaka duniani. Mungu alikuwa anamuonyesha inawezekana mtu kujiungamanisha na mbingu, na ndio maana Yesu Kristo amekuja. Baada ya kuja kwa Yesu Kristo ni ili watu waweze kujiungamanisha na Mungu moja kwa moja, na hilo linawezekana kwako. Kwa ajili ya muda sasa, Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu iwe juu yako. Baraka za Betheli ziwe juu yako. Bwana aonekane unapoingia, Bwana aonekane unapotoka. Mkono wake uwe pamoja na wewe. Yeye asikupungukie nyakati zote za mchana, lakini asikupungukie nyakati zote za usiku. Kwa jina la Yesu Kristo. Atakayeinuka kuwa adui katika maisha yako atakuwa anagusa mboni ya jicho la Mungu, na kwa sababu hiyo adui zako watakuwa maadui wa Bwana katika jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Mambo mawili tunayafanya. Mshukuru Mungu kwa muda wote ambao amekupa kuwa Betheli. Tunasherehekea miaka 25, lakini inawezekana una miaka 3 tu, inawezekana una mwaka mmoja, inawezekana una miaka 8, miaka 10, hakuna shida, mshukuru Mungu. Inawezekana una miaka 15, ni sawa. Inawezekana una miaka 20, mshukuru tu Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu kama jambo la kwanza, la pili ambalo tunaliunganisha na kwa muda mfupi kabisa ni kuomba kwamba miaka yako ya mbele kuanzia sasa iwe ya baraka, iwe ya ushindi, iwe ya kumuona. Hebu sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Bwana, ninakushukuru kwa muda niliokuwa nao.
Ee Bwana, ninakushukuru kwa muda niliokuwa nao.
Kwa jina la Yesu, maisha yangu katika Betheli yamekuwa maisha ya kipekee.
Kwa jina la Yesu. Maisha yangu katika Betheli yamekuwa maisha ya kipekee.
Ninakushukuru kwa yote yanayofanyika, kwa yote niliyofanya.
Ninakushukuru kwa yote yanayofanyika, kwa yote niliyofanya.
Bwana, ninakushukuru kwa sababu umenilinda, umenitunza, umenilisha, umenivisha, umenisaidia.
Ee Bwana, ninakushukuru kwa sababu unanilinda, umenitunza, umenilisha, umenivisha, umenisaidia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wakati huu ninaomba kwa ajili ya miaka inayokuja, kwa ajili ya miaka iliyo mbeleni, ikawe miaka ya baraka, ikawe miaka ya uzima, ikawe miaka ya ushindi.
Wakati huu ninaomba kwa ajili ya miaka inayokuja, kwa ajili ya miaka iliyo mbeleni, ikawe miaka ikawe miaka ya uzima, ikawe miaka ya ushindi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sitakufa, nitaishi.
Sitakufa, nitaishi.
Sitakufa, nitaishi.
Sitakufa, nitaishi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maisha yangu yatakuwa maisha ya washindi.
Maisha yangu yatakuwa maisha ya washindi.
Maisha yangu yatakuwa maisha ya kumuona Bwana.
Maisha yangu yatakuwa maisha ya kumuona Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hebu nena mbele za Bwana.
Oh my God, asante Bwana.
Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu, nenda tu mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana, endelea kuomba tu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana kupe tena miaka mingine ya ushindi, ya baraka, ya amani, ya furaha kwenye nyumba, kwenye ndoa, kwenye kazi.
Baba, katika jina la Yesu, usinyamaze mtu wa Mungu. Endelea tu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa siku nzuri ya leo ambayo umetupa tena nafasi hii ya kusimama tena katika madhabahu ya Betheli. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya yote. Utupe tena miaka mingine ambayo iko mbele, miaka ya baraka, miaka ya ushindi, miaka ya furaha. Baba, ukae pamoja nasi kama ulivyosema katika neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukatusaidie katika kila jambo, ukatuwezeshe katika kila jambo. Safari yetu iwe na wewe Mungu wetu, ukatembee pamoja nasi sawa sawa na ahadi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea tukuomba, endelea kuomba, tumwambie Bwana pamoja nawe katika safari ambayo iko mbele tena. Bwana atupiganie, Bwana atuwezeshe, Bwana atubariki tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. My God, my Lord. Asante Bwana. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen. Unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi mengi. Piga makofi mengi kabisa kwa Yesu.